Tunaingia sasa ndani ya stage ya pili. Kama vile tumesema, kama uko na bike na karatasi uweze kuandika stage hii ya pili ambayo tunaingia ndani ya ndoa. Stage ya pili ni stage ya reality stage. Stage hii ambayo sasa honeymoon imekwisha, unakuwa sasa ndani ya ndoa. Zile ma expectation ambayo umekuja nazo, mimi
Watu msitupigie simu tafadhali, msianze kupiga simu sasa, msianze tafadhali. Tafadhali msianze kupiga masimu tafadhali. Please, tuko bado hatujawapatia muda wa kupiga masimu. Tafadhali msipige simu saa hii, ila tuendelee kwanza please kuwa wavumilivu ili tusikie mwalimu anazungumza nini. Yeah. Okay, asante sana mwalimu wetu, endelea.
Kama vile nimesema, Stage ya kwanza imekwisha, unaingia ndani ya stage ya pili ambayo ni ya reality stage.
Endelea please, ndio.
Na ndani ya stage hii honeymoon imekwisha sasa, na zile ma expectation ambayo ulikuwa unasema na zile ma promise ambazo umempatia mke wako au mume wako zitakuwa sasa tested. Utatafuta sasa kuishi a reality stage, mambo sasa kamili ambayo kama ni mapromese zitakuwa tested. Kama umesema kwa mke wako utakuwa kama mwaminifu, itakuwa tested. Kama umefika umesema no, nitakufanyiziaka hivi na hivi, yale yote yatakuwa tested. Sasa ni ndani ya reality stage.
Ndio.
Na ndani ya reality stage kuna mambo mengi utayagundua. Kuna mambo ambayo haukuyajua. Kuna mambo ambayo haukuyajua kwa ajili ya mume wako au mke wako. Kutakuwa lot of surprises. Utagundua kumbe mke wako sio malaika, ni mwanadamu kawaida tu. Utagundua mume wako sio malaika, ni mwanadamu kawaida tu. Utagundua kumbe ana makosa mengi sana. Utagundua mke wako ana makosa mengi sana. Na utagundua pia mazuri ya mke wako. Na utagundua pia mazuri ya mume wako. Ndani ya reality stage.
Wow.
Kuna mambo mengi utayagundua. Kuna mambo mengi ambayo haukuyaonaka mu first stage. Mu second stage sasa unaingia mndoa utayajua. Na haya yote yatadepend na ma situation ambazo zitafika. Kwa sababu haujawahi kuresoudre probleme naye before. Sasa utaresoudre ma probleme za finance naye. Utaresoudre ma probleme mbalimbali naye. Na hayo yote utayagundua ndani ya reality stage. Sorry. Sasa ndani ya reality stage kuna watu ambao wana panic right away. Wanasema mimi nimegundua ana tabia fulani. Mimi nimegundua kumbe anapendaka pesa sana. Nimegundua kuwa ana cheat. Ninagundua kuwa hawezi kunisaidia kusukula masahani au kufanya kazi za nyumbani. Utagundua mambo mengi sana. Na kuna watu ambao wanasema solution ni divorce right away. Kuna wale unasikia early divorce. Miezi 3 tayari divorce. Mwaka moja tayari divorce. Unajiuliza how? Mbona walikuwa wakikamatana mikono wakati ya honeymoon stage? Mbona walikuwa wakiposti mapicha za mzuri mzuri kwenye Facebook? Mbona walikuwa wanaonekana wanangarangara? Kwa nini sasa mwaka moja tu wanaingia ndani ya divorce?
Ni kwa sababu honeymoon stage imekwisha, wameingia ndani ya stage number 2 ambayo a reality stage, everything has to be tested. Imani yako itakuwa tested, mapenzi yako itakuwa tested, mambo mengi utayaona yatakuwa ya kukutest. Na kuna wengi ambao wanasema no, il faut ni divorce. Ndio maana tunasikia divorce ya mwaka moja. Unajiuliza divorce ya mwaka moja, how? How watu wana divorce mwaka moja? Miezi 6 watu wana divorce. Ni kwa sababu hawakutambua kuwa wamemove wakaingia ndani ya second stage. Na kuna ingine group ya pili ambao watasema acha niipatie ingine try. Anasema nitavumilia. Na wanakaa ndani ya nyumba, anaendelea kuchunguza tu, tayari ameona flash, tayari ameona huyu bwana huyu au mke huyu haiko teketeke, tayari ameona tabia nyipya.
Ndio. Ndio.
Na tunashukuru Mungu, kuna wakati utaona tabia nzuri, utasema wow, kumbe mke huu ana value nzuri, kumbe mume huu anastahili na anapendeza. Lakini kuna watu wengi wana focus sana kwa mabaya. Mazuri yanaweza kuwa mengi, anaona mazuri ndani ya nyumba, anachunguza weakness, ile udhaifu wako inakuwa ndiyo ya kurudilia kila wakati. Anarudilia madhaifu yako, anarudilia kila wakati madhaifu yako, anasahau kuwa kuna mazuri ambayo unayatendaka. Anasahau mazuri, lakini anashikilia mabaya.
Kabisa.
Kuna wale ambao wanashikilia mabaya, na kuna ingine group ambao wanaingia ndani ya rebellion stage.
Wow.
Lakini sitaingia ndani ya stage hiyo, nitampatia tena mtumishi wa Mungu kama na swali au jambo lolote kabla tuingie ndani ya hiyo rebellion stage. Juu kuna wengine ambao watabaki ndani ya nyumba, hawakudivorce, lakini wanabaki ndani ya nyumba, ila wameingia ndani ya rebellion stage na wanabaki ndani ya nyumba hiyo.
Hey, wow. Rebellion stage. Wow.
So tutampatia mtumishi wa Mungu kama na swali au jambo lolote kabla tufunge kwanza hii reality stage.
Ay, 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 ay. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana kwa mtazamaji ambaye anaendelea kutazama.
Asante.
Nashukuru sana. Nimeona Emmanuel Ambassadeur de la Paix. Nashukuru sana ukiwa uko unatufuata ndugu yangu. Hii kipindi ni kizuri sana. Ni kipindi kizuri sana kabisa. Tuna tayari tumeshasikia ile ambayo mwalimu wetu amezungumzia ama evangeliste Msafiri. Kuko namba fulani tumeambiwa kuna wakati ambapo mtu anakuwa katika kipindi fulani ambayo kinaitwa honeymoon, ambayo unaona mwenzako kama ni tofauti kabisa.
Ndio.
Unaona kama ni malaika Mungu amekushushia. Unaona mwenzako kama ni kitu cha ajabu. Hiyo ni stage ambayo watu wanakula vitu vinono peke yake.
Ndio.
Yaani mnatembea, mnapiga mapicha, mnabebana kuma migongo, mnafanya nini?
Ndio.
Nakumbuka hata mimi nilikuwa nawahi kubeba mke wangu na mtoto wote, ndio. Yaani hatutaki kukaa hata kunyumba, hatutaki.
Wow.
Yaani jioni tunatembea, ya hatari. So kipindi kama hicho kinakuwa ambacho tumeambiwa ni honeymoon stage. So nafikiri hata wewe umepitia ikiwa umeoa na ikiwa umeolewa umeipitia. Niliona dada Belinda anaandika aseme ni kweli. Na amefanya juzi juzi tu ndo amefanya harusi. Yaani ameanza kuona pia ukweli wa mambo. Hapo ni honeymoon. So unaona mambo mengi tofauti katika hiyo kipindi ambayo ni mazuri peke yake. Na jambo lingine ametuambia reality stage. Reality stage. Nafikiri uko naandika ili utakuja kukuuliza swali, please. Reality stage ameshatuonyesha jinsi amezungumzia. Yaani unamuona sasa the real. Ile wanasemaga watu wanaanza kuulizana aseme better the devil you know than the angel you don't know.
You don't know. Yes, exactly.
Hapo sasa ndio vitu vinakuja. Sasa mtu anaanza kuambia afadhali shetani mwenye unajua kuliko
Yeah, mambo yanaharibika. Ndio.
Malaika Haujui, ndio.
Malaika mwenye haujui. So hicho ni kipindi kizuri sana ambacho mtu anaanza kuonesha tabia yake, anaanza kufanya nini, ni kipindi hicho.
Ndio.
So kwa hivyo tunataka tuende ku stage ingine ambayo atatuambia. Sijui kama tungepata kwanza ka pause kidogo tu kwa dakika 2 ili tukirudia tumalizie hiyo nini yetu hiyo.
Sawa, ndio. I hope hatutakawia, dakika kidogo tu
No, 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 no. Mtazamaji, tungetaka tuchukue kapose kidogo kwanza ili
kabla ya kuingia ndani ya stage ya mwisho.
tuweze kukuambia kwa rebellion. Najua unatarajia saa hii vitu vizuri, lakini endelea kwanza kutafakari hiyo. Wakati ambapo utapiga simu yako, ujue ni swali gani ambalo utamuuliza ndugu Evangeliste Msafiri. So kwa hivyo mimi sitakubeba mbali kwa sababu najua kipindi kinakuwa kigumu. Na kwa hivyo nitakwenda kukuacha tu kwanza usikize haka kawimbo kwa dakika kidogo, kisha tutarudia ukuwa uko na amezungumza akasema aseme sikukuja hapa kuteseka, nilikuja kuenjoy. Yaani katika mawazo yake alijua alikuja kuenjoy. Sasa wakati ambapo namwambia oshe masahani ama wakati nasema mume wangu nisaidie sasa tufanye hivi, bwana anakuambia nilikuoa. Sasa acha tusikie sasa mwalimu wetu anaenda kutupeleka katika kipindi cha rebellion stage.
Ndiyo.
Tulizungumzia stage mbili, honeymoon stage na tumeongea realistic ama reality stage.
Reality. Ndiyo.
Sasa ni wakati ambao tunakwenda kuzungumzia sasa rebellion stage. Karibu tena mtu wa Mungu Evangeliste Msafiri. Tulisema kuna namba hapo mbele kwenye screen. Uchunge swali lako, tutakupatia dakika moya moya, ukipiga swali wawili watatu tunamalizia pale, sababu tunaenda na muda pia. Basi karibu tena mwalimu kwa kutupeleka hiyo nafasi nyingine.
Asante mara tena kwa wale wote ambao wako natufuata.
Ndio.
Tayari ninajua umebarikiwa, lakini sasa stage hii ya mwisho ni nzuri sana kuisikia.
Ndio.
Stage hii ya mwisho ya rebellion stage ni nzuri sana na inaweza kuokoa ndoa yako.
Ndio.
Tumesikia stage ya kwanza ya honeymoon stage na ya pili ya reality stage na ya mwisho ambayo tutaongelea the rebellion stage. Sasa honeymoon stage inaisha, unaingia ndani ya reality stage. Umegundua mambo mengi sana ndani ya stage hiyo. Umegundua hiki, umegundua hiki, umegundua hiki. Kama vile nilisema, kuna wamoja ambao wana divorce right away mu reality stage. Unasikia mwaka moya, mbili, tatu tayari divorce. Na kuna wengine wanabaki wanaona mazuri wanafurahia, na kuna wengine wana focus ndani ya mabaya tu. Lakini kuna ingine group sasa ambayo eyo hawata divorce, wanabaki ndani ya nyumba.
Wow.
Na ni wengi sana. Wamediscover mambo au tabia ambazo hawakuzifurahia. Wamediscover mke wangu ana tabia hii, wamediscover mume wangu ana tabia hii, na labda amejaribu kumshauri mume wake au mshauri mke wake na hakubadilika. So wanabaki ndani ya rebellion stage. Ndani ya stage hii watu wataendelea kuishi nyumba moja. Ndani ya stage hii watu wanaweza kupost mapicha kwa Facebook, wanaonekana wakipendeza sana, lakini wanakava mambo mengi sana.
Lakini
Ukiwaona nje wanapendeza, ukiwaona nje wanatembea vizuri, hali yao inaonekana kuwa mambo yote ni mazuri.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Mewako ndani ya rebellion stage,